Wamenunua hata mambo mingi ya kanisa, hata maplot. Wamesaidia hata kununua maplot ya kanisa, na wamesaidia hata kununua hata mambo hata kujenga makanisa. Lakini katika hiyo yote tukumbuke, bila kupokea wokovu wa Kristo, hiyo yote itakuwa bure.
Ni kazi bure. Exactly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunakuja kanisa? Tunakuja kanisa kwa sababu ya mambo mbili: kutiana nguvu wale ambao wameokoka.
Wameokoka.
Jambo lingine ni kuweza kuhubiri injili ya Kristo.
Yes.
Na ilifika wakati Yesu Kristo, wakati alikuwa analea wanafunzi wake, aliwalea wakiwa wafuasi, followers.
Yeah.
Alafu wakatoka wafuasi wakakuwa disciples, yani wanafunzi.
Wanafunzi.
Hawakuishi wakiwa wanafunzi, walibadilishwa wakakuwa mitume.
Yeah.
Mitume ni kusema nao sasa wamefuata Yesu, wamefundishwa, sasa wachukue hatua ingine, waondoke wakahubiri injili.
Wakahubiri Injili.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kazi kubwa ya kanisa sio kuja kuimba kanisani. Halo?
Hello.
Kazi kubwa ya kanisa sio hata kuja kuombea mahitaji yetu. Praise God.
Amen.
Kazi kubwa ya kanisa ni kwenda kukua nuru ya wengine.
Wengine.
Kanisani tunakujanga kutengenezwa, tunakuja kujazwa.
Yeah.
Ni Yerusalemu. Petero na kina nani huyu Paulo na Barnaba na wengine kina Filipo walikuwa wanazunguka alafu wanakutana Yerusalemu.
Yeah.
Yerusalemu ilikuwa pahali tu ya kukutana, wanajazwa, alafu wanafanya nini?
Kutana. Wanatawanyika.
Wanatawanyika. Na wa Yesu akasema, endeni duniani kote mkawafanye watu kuwa nini?
Moja. Wanafunzi wangu.
Na sio wanafunzi wa kanisa. Siku hizi kazi nyingi inafanywa ni kuwa watu wawe wafuasi wa kanisa fulani, wawe wafuasi wa pasta fulani. Hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Yes.
Neno linasema enendeni duniani mkawafanye watu kuwa wafuasi wa Kristo.
Yeah.
Na hiyo ndiyo kazi ya kanisa.
Amen.
Na kazi hiyo ni kwamba watu waokoke, wazaliwe mara ya pili. Kuna mtu aliitwa Nikodemu katika Yohana 3. Nikodemu alikuwa hata mwalimu wa neno, alikuwa hata mfarisayo wa sheria, alikuwa anajua mambo mingi sana ya Biblia, lakini hiyo haikumwezesha kuwa na wokovu.
Yeah. Sheria. Wa sheria. Yes.
Alikuwa na wokovu wakati alikutana na Yesu Kristo, akamhubiria Injili, akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili ili ukaurithi nini?
Yeah. Injili. Uzaliwe. Oh yes. Ufalme wa Mungu.
Kujua neno peke yake haitakufanya kuingia mbinguni.
Yeah.
Hata kukuwa mwalimu, hata kuwa mhubiri, hata kuwa intercessor, hata kuwa nini, hiyo yote. Maana Biblia inasema shetani anajua Biblia.
Yes.
Si alihubiria Yesu akamwambia it is written.
Yeah. Yeah.
Anajua Biblia lakini hafuati vile Biblia imesema.
Imesema. Yeah.
Lazima wewe uwe na utofauti, ujue na ufanye. Praise God.
Amen.
Na ndiyo kitabu katika Yakobo inasema ya kwamba Mungu hafurahii tu wale wanasikianga neno ama wanaamini, lakini ni wale wanasikia na wanatenda, na hiyo imani yao wanaifanyisha kazi.
Na kutenda. Amen. Kazi.
Maana imani bila matendo imekufa.
Imekufa. Yes.
Praise God.
Amen.
Na pahali ingine tena katika hiyo Yakobo inasema yes, unaniambia uko na imani, ni kweli, lakini hata shetani ameamini hata anatetemeka.
Akitetemeka. Akitetemeka.
Praise God.
Oh yes.
Na ndio nimekuja hii ujumbe kwamba tusidharau wokovu.
Ovu.
Kanisa mingi wakati huu imefika pahali watu wamedharau nini? Wokovu.
Kweli.
Wameshika mambo mengi sana, maproject ya kununua mashamba, hiyo ndiyo kazi wanashinda wakisema.
Kujenga mashule.
Maproject ya kujenga makanisa, project ya kununua basi na kuenda kununua maunga ama vitu vingine ya kusaidia watu ni vizuri, lakini hiyo haitakufanya kwenda wapi?
Mbinguni.
Praise God.
Yes.
Matendo ya Mitume 10, Acts chapter 10 inaongea mambo ya mtu aliitwa Kornelio. Mwambie jirani Kornelio.
Kornelio.
Kornelio alikuwa muombaji sana, alikuwa mpeanaji sana, alikuwa anapea watu hata chakula na vitu mingi, lakini hiyo haikumkubalia kupata wokovu wa Kristo.
Yeah. Yes. Mali yake mwenyewe. Wokovu hapana.
Alihitajika Mungu akamsikia akiwa mbinguni, akatuma malaika akamwambia, Kornelio, ile maombi unaombanga ni sawa, nimeisikia.
Yeah. Ina,
Hata kupea watu ninajua umepea watu sana, lakini sasa nimekuja na jambo ingine ya maana sana kuliko hiyo.
yes. Tofauti. Yes.
Akamwambia, ili ujue hiyo maneno te akupatie siri.
Ya vile the better thing, jambo ambalo ni bora zaidi ya vile unafanya.
Kuliko vile unafanya ya.
Haleluya.
Amen.
Kanisa hata tupee watu manguo, hata tupee watu chakula, hata tupee watu tujengee manyumba, bila kuwapatia wokovu wa Kristo, hiyo yote itakuwa bure.
Wokovu. Wokovu. Kabisa.
Halo?
Halo?
Maana hiyo yote ni ya wapi?
Ya hapo duniani.
Na ya dunia yana mwisho.
Inapita.
Lakini kuna uhai, kuna maisha ingine ambayo ni permanent.
Yes.
Na hiyo maisha permanent, you know, imagine mtu akupatie kazi, akupatie kibarua ama inaitwa casual labor. Amekupatia kazi lakini bado hata serikali huwa wanapea watu kazi ya contract. Sio contract ya kujenga, yani kama ni mwalimu ama daktari anapatiwa kazi ya contract, unaambiwa miezi 3, mwaka moja, lakini you are not permanent and pensionable. Wewe haujakuwa mwajiri kamili, wewe ni kibarua. Wakati wote unaweza ambiwa hakuna nini.
Hakuna kazi.
Lakini ukiwa permanent and pensionable, ukitolewa lazima either upewe pesa yako ama upelekwe pahali pengine.
Yes. Pale pengine ya.
Nayo maisha hii, mtu anaweza kukupatia chakula, akupatie mavazi na akupatie mahali ya kukaa, but that is not the permanent life.
Yeah.
Permanent life inapatikana kwa kupokea wokovu wa Kristo.
Wokovu. Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo, na ndiyo Petero akakutana wakiwa na Yohana katika Matendo ya Mitume 3. Wakakutana na Yohana, wakiwa na Yohana wakakutana na mtu kiwete kanisani. Na hiyo ndiyo watu wamejaa kanisani, wale wamejaa viwete wa maisha. Halo, kazi yao ni kuomba pesa. Maana huyo kiwete alikaa kanisani sio kusikia neno. Hakuenda huko kuona nguvu ya Mungu. Hakuenda pale kukutana na mafundisho ya Biblia.
No.
Alienda pale kutake opportunity, yani kuchukua hiyo nafasi juu watu wanakuja kanisani, yeye apatiwe nini?
Apatiwe pesa.
Kuna watu kanisani kazi yao ni kama huyo kiwete.
Ukweli.
Wewe hao ni kuenda tu kukaa pale na uwete wao, wapatiwe pesa, wapatiwe msaada, wengine wapewe chakula, wengine wapewe manguo na nini.
Msaada.
Sababu Yesu akasema walimfuata sababu ya
Wasomeshewe watoto.
Ya mikate.
mikate. Watu wengi wanafuata kanisa sababu ya mikate. Na hiyo mikate Biblia inasema tumbo ni ya chakula na chakula ni ya tumbo, lakini yote itatoweka, itaisha.
Na chakula itatoweka. Yes, na itahukumiwa.
Halo. Petero alipokutana na yule kiwete, alikuwa amezoea watu wakikuja kanisani wanampea pesa.
Ya.
Wanampea pesa. Yeye alikuwa anafurahia kanisa, sio sababu ya neno, sio sababu ya kuabudu Mungu.
Sana furahia. Hapana. Wokovu.
Lakini alienda kanisa, labda hata alikuwa anaenda mapema. By the way, alikuwa anaenda mapema mbele ya watu.
Hata hakuingia kwa madhabahu, kwa
Hakuingia, ni
Alikuwa
hekalu, pale
pale nje.
anakaa nje.
nje.
Pale nje.
Imagine kwa mlango.
Sababu hakuingia pale, na si tulifundisha siku ingine katika mahekalu kuna pale outer court
Haja yake ilikuwa asaidiwe.
Au utakuwa.
na kuna pale kuingia pale kaka hekalu na kuna kuingia pahali ndani. Sasa yule alikuwa anakaa outer court, hakuweza kuwa na personal experience ya nguvu za Mungu.
Ya.
Na kazi yake alikuwa anakuja mapema, ndio watu wakikuja wamkute pale.
Wa pale ya.
Alikuwa anapanga hesabu yake vizuri, sababu akichelewa si atakuta watu wameingia.
Wameingia ndani na yeye ni
Na ndio unaona kanisani kuna watu wanaendaga kanisa mapema, na sio sababu ya kutumikia Mungu. Wako na different personal motives, wako na masababu yao.
ya issue yao.
Hello?
Kweli?
Huyo kiwete akakuwa anakuwa anangojea watu wampee pesa. Sijui wewe unaendaga kanisa kufanya nini? Sijui unaendaga kanisa usaidiwe na gold na dhahabu na fedha na nguo na chakula, usomeshewe watoto, lakini you are going to miss eternal gift.
Ya.
Utakosa kile kipawa cha uhai wa.
Uzima.
Milele.
Hebu sikia Petero vile alipomwambia. Petero alipofika pale, huyo kijana au huyo mzee sijui alikuwa pale angalia, maana alikuwa amezoea. Anaangalia watu hivi.
Kumakurira maitho.
Yes, unaona wako na kiwete. Sisi kama wanadamu si tuko na hiyo roho ya huruma.
Ya.
Anawaangalia, anaweka face ingine.
Ya, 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 ya.
Najua watu wanekanga sura ingine. Hii ya matarajio na ya kujionyesha vile umekamatwa na shida. Na unajua wale wanaombanga kusaidiwa wakiwa na bakuli ya pesa hawaweki noti hapo. Wanatoa manoti.
Wanaweka hii mashilingi.
Hata anaweka tu mashilingi ili achukue mawazo yako kwamba anaongeza umasikini kwake ndio umhurumie.
Umhurumie.
Aliwaangalia Akitarajia, Biblia inasema akitarajia watampatia kitu.
Kitu.
Naye Petero, Biblia inasema akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akamwambiaje?
Yes. Oh.
Wewe mzee, fedha na dhahabu hatuna, lakini katika jina la Yesu amuka uende.
Hakuna. Amuka uende. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Let us expect our God more than what we are receiving from the church.
Yes. Anything. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio tu ati sababu unakuja kuombewa ati upewe fees ama ujengewe nyumba ama ufanye nini.
Nyumba.
Kuja na matarajio ya kuwa na wokovu wa Kristo. Na kama umeokoka, kuja na matarajio ya kupata nguvu mpya katika Roho Mtakatifu ili uweze kuendelea na wokovu.
Ya kwanza. Ya. Amen. Kuendelea na wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
There is the infilling and the empowerment of the Holy Spirit.
Yeah.
Kuna kujazwa na kuongezewa tena katika safari hii kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Unajua tulisema last week, hii safari huwa unaenda unaishiwa na nguvu.
Na nguvu.
But you need that empowerment, refilling, uongezewe ili uweze.
Kuendelea.
Na sio mikate na maji ama na nini.
Hapana.
Hapana, hiyo ni ya kuweka hii mwili tu nguvu. Haleluya. Na tunahitaji, lakini let us seek more than that.
Amen. Yeah.
Na kanisa wakati huu ile hali ya ujumbe wa wokovu umekosa. Maana watu wanaambiwa tu utapewa magari, utapewa nini. Katika Mathayo 6, kabla ya hiyo hebu tumalizie na Petero.
Tajenga nyumba.
Petero, hiyo ni mitume tatu. Petero akamwambia huyu, akamwangalia na unajua kiwete alimwangalia, naye Petero akamwangalia zaidi. Kiwete alimwangalia na macho, naye Petero akamwangalia,
Alimkasia, neno linasema alimkasia macho.
Alimkati.
akamkazia macho, naye Petero alimkazia zaidi.
Yes.
Halo,
Ah.
Amen.
akamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini katika jina la Yesu
Tuna.
Amuka.
amuka uende.
Amen.
Na akaamuka akaenda.
Na akaenda.
Ile fedha yote alikuwa amepewa miaka yote ikumsaidia kutembea, lakini ile neno alipewa katika imani ya Yesu Kristo ilimsaidia, ikabadilisha maisha yake.
Haikumsaidia. Basi. Oh, glory. Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe unafuatanga nini, lakini kumbuka leo nimekuja kukwambia kumbuka wokovu wa Kristo. Hata kama umeokoka, kumbuka leo uchunge hiyo wokovu yako.
Yes.
Usidanganyike kutafuta mambo hii ya kuisha. Chunga wokovu wako. Biblia inasema linda nguo yako isipate uchafu.
Chafu.
Maana shetani kazi yake anakuja kukuharibu nguo ili ukosane na Mungu.
Chafua.
Ilinde nguo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero akamwambia sina fedha na dhahabu sina. Ni kanisa, ni wangapi wanaweza enda kanisa yenye hawasaidiwi, yenye hakuna fedha na dhahabu? Ni wangapi?
Ni wachache.
Wachache sana. Wengi wanataka pahali watapewa fedha na nini?
Na dhahabu.
Na dhahabu. Wapewe unga, wapewe nguo, wapewe nini. Kornelio nimekwambia hiyo yote alifanya.
Waprofesai.
Kuprofesaiwa na kuprofesa wewe yenye watu wanataka sio kwamba vile utarithi ufalme wa mbinguni, ni
Hapana.
Hapana.
vile utapata fedha, manyumba na nini.
Mali. Eh, uende Marekani.
Biblia katika Mathayo 6, Mathayo 6, 20, sorry, Mathayo 16:26 inasema kwamba itafaidi mtu nini ukipewa ulimwengu huu wote alafu ukose kupata uhai wa uzima wa milele?
Nini? Wote. Uzima wa milele.
Yote itakuwa ni bure.
Hasara.
As much we need these worldly things, the better thing we need ni kupata wokovu wa Kristo.
Kwanza. Amen.
Yes, Bwana Mungu alipoangalia akiwa mbinguni, alipiga hesabu ya mwanadamu duniani, akaangalia huyu mtu wangu, sasa pahali tumefika ni nini naweza mpatia? Sijui kama unaweza kuwa na rafiki yako ama mzazi wako ama mtoto wako ama mtu wako wa kazi, unafikiria nataka nimpee kipawa, inaitwa kipawa, the gift. Kama sasa wakati wa sikukuu, zawadi, wakati wa sikukuu ama mwaka mpya ama Christmas, si unafikirianga ni nini naweza
Zawadi.
Kumpatia
mpatia? Mungu alipoangalia akiwa mbinguni, aliangalia huyu mtu wangu ninaweza mpatia nini? Kile aliona katika Yohana 3:16, John 3:16, alisema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu.
ulimwengu.
Amen.
Akaona huyu nikimpea pesa, pesa itaisha. Nikimpea mashamba yote atawacha. Nikimpea nini yote itaisha. Wacha nimpatie mwanangu wa pekee Yesu Kristo, ili amwamini asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Yes. Wa milele.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Praise God.
Amen.
Kanisa wakati tulioko sasa sio wakubishana na mambo ya magari na mapesa.
Mambo hapana. No.
Watu wa mashetani huwa wanapeana hizo.
Halo, kama ni utajiri kwa shetani ama kwa wachawi wanapeana, kile hakipatikani kwa mambo ya dunia ni uhai wa milele.
Hello. Iko hizo. Yes.
Ile unapatikana tu kwa hali ya kupokea wokovu wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niwaambie kitu watu wa Mungu, kuna udanganyifu, watu wamedanganywa ati Mungu hawezi umba mwanadamu halafu amchome. Mungu atamchoma, maana ashachoma. Ashachoma wakati wa Sodom na Gomora. Hao hawakuwa watu waliumbwa na shetani, waliumbwa na Mungu.
Watu wake
Lakini walipokosea Mungu, Mungu aliwamaliza na nini?
aliwachoma.
Na moto. Hata wakati wa Nuhu, hawa watu waliumbwa na Mungu, si ni watu wewe aliwaumba mwenyewe.
Yes.
Lakini walipokuudhi Mungu, walipokosea Mungu, aliwamaliza.
Aliwamaliza.
Saa hii haitakuwa ya kwanza, ashawamaliza. Hata wakati wa jangwani walipotoka Misri kwenda huko Kanaan, walipokoseanga Mungu wakiwa jangwani, Mungu aliwapiga na kuwaua wengine, sababu Mungu hujitukuza kwa mema na mabaya.
Yeah. Aliwachapa. Yeah. Na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Biblia inasema tusipoteze muda wakati huu wa siku za mwisho.
Yes.
Watu wamepoteza muda sana. Maombi yako umepoteza sana ukiomba mambo ya kuisha. Omba mambo ambayo ni ya kudumu milele na milele.
Milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Suleimani alipoulizwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3, akaulizwa, Suleimani, umenitolea mang'ombe mingi sana na sadaka mingi sana. Alitoa mang'ombe 1000, sijui 1000, 10,000, alitoa mang'ombe mingi 1000.
1000.
Mungu alifurahia. Alipofurahia alimuuliza Solomoni, hebu omba kitu ambayo unataka. So, kama ni wewe ungeomba nini?
Utajiri.
Imagine Mungu amekuambia sahi, sema kitu unataka nikupe.
Maisha mazuri.
Kama mimi sahi naweza sema nipatie shamba ya kanisa, nipatie pesa ya kujenga, na ni vizuri.
Yeah.
Lakini ilikuwa opportunity moja tu.
Yeah.
Akaambiwa omba kitu moja. Kama ni mimi.
Hey, wait.
Alisema Mungu, naomba unipatie hekima.
Hekima
Pigieni Solomoni makofi. Hekima ni kitu ya maana sana.
kuliko vyote.
Watu wengi saa hii wako kanisani, wako na utajiri, lakini hawana hekima.
Hawana hekima
Na ndiyo kitabu Hosea 6, Hosea 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ndiyo hekima.
kwa kukosa maarifa. Yeah.
Wametajirika, wamepata mambo, lakini hawana hekima ya kushinda adui.
Yeah.
The Bible says lazima mvae silaha vizuri ili muweze kushinda nani?
Zote.
Shetani.
Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Psalms 32 inasema heri heri aliyesamehewa dhambi zake.
Kuna watu wanafanya market.
2 mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake.
Dhambi zake. Yes.
Heri Bwana asiyemhesabia mpotovu, ambaye rohoni mwake hamuna hila. Haleluya.
Amen.
Heri mtu ambaye amesamehewa dhambi zake. Mwambie jirani yako, heri aliyesamehewa dhambi, ambaye Bwana hawezi akamfanya mwenye nini?
Heri aliyesamehewa hawezi kumhesabia makosa.
Mwenye makosa. Anaheshimu watu walio na majina, lakini heshimu mtu aliyesamehewa dhambi zake.
Oh yes.
Heshimu mtu ambaye hahesabiwi makosa na Mungu.
Makosa na Mungu.
Hata awe masikini, hata awe nini, huyo ni mtu tajiri.
Yeah. Kabisa.
Praise God.
Amen.
Maana amepata kitu ambayo inashinda fedha na dhahabu.
Cha thamani.
Kama huyu Lazaro, ule wanaimbiwa Zakayo, Zakayo. Si alikuwa na mali, lakini alikutana siku moja na Yesu. Yesu akamwambia, leo ufalme wa Mungu umekuja kwako.
Kwako.
Halo, nyumba ilikuwa imejaa pesa, ilijaa dhahabu, lakini ikafika siku ufalme wa Mungu kakuja kwake.
Yeah.
Halo, ni heri ufalme wa Mungu ukiwa katika maisha yako, inashinda utajiri wote.
Hello. Oh yes.
Na ndipo alipopokea ile utajiri wa ufalme wa Mungu, alisema hata hii mafedha na dhahabu nimenyang'anya watu, acha ninawarudishia.
Bure hii. Yeah.
Ikakosa maana katika maisha yake, maana alipokea Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo unaona katika Ufunuo 21 inasema ya kwamba waoga, waongo, waabudu sanamu, walevi na wale watu wanafanya dhambi wote hawataingia ufalme wa mbinguni, watawekwa katika moto wa milele.
Milele.
Tukienda katika Revelation 22 hapo 12 mpaka 15 kwamba inasema takasa nguo yako ili ukaweze kukubaliwa kuingia wapi? Mbinguni. Maana watakao kosa kuingia watakaa nje na maumbwa. Hata kama uko na magari ngapi na magorofa ngapi, haitahesabiwa siku hiyo. Utakaa nje na wachawi na wauaji na wanani na maumbwa.
Yeah.
Halo, na wasinzi na waabudu sanamu.
Na wasinzi yote.
Na wauaji. Halo.
Hello.
Ni vizuri kupokea wokovu wa Yesu Kristo, hata kama mengine tunahitaji.
Amen.
Na by the way, katika Matthew 6:33 kuendelea inasema, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, maana ukipokea hiyo, haya mengine atakuzidishia mwenyewe.
Mfalme. Yeah. Zidishia mwenyewe.
Anajua unahitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya wokovu imeenda wapi, watu wa Mungu?
Jameni.
Imeibiwa. Kuna adui alikuja usiku saa ile tulilala, akaiba injili ya wokovu, the gospel of salvation, akapanda ya hali ya mali
Wokovu. Akapanda ya mali.
Na utajiri.
na utajiri. Halo,
Na miujiza.
Hello.
na miujiza, na wenye wanafanyiwa miujiza na wenye wanapata mali bado wanakufa.
Yes.
Si ati ukipata mali mingi ama ukipatiwa kukosa kuwa kiwete ati utakufa, utakufa. Lakini ukipokea kipawa cha wokovu wa milele, hata ukikufa mwili hii utaishi milele.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Turudi kwa injili. Watu tuhubiri injili ya wokovu wa Kristo.
Ya wokovu.
Yesu alipotuacha hakutuambia tuende tukitajirisha watu. Alienda tuende tukihubiria watu, tukiwaambia ufalme wa Mungu
Umekaribia.
Umekaribia.
umekaribia, watu watubu dhambi na wabatizwe. Siku hizi kanisa hata hakuna ubatizo. Halo?
Halo.
Hello.
Hakuna. Watu hawataki kubatiza sababu injili imebadilishwa na shetani, imekuwa hijacked. Praise God.
Amen.
Tukumbuke wokovu wa Kristo, watu wa Mungu, na turudie hata kushuhudia wokovu.
Yes.
Nafurahianga ndugu yangu Joseph wakati anasema ati nimeokoka, hata saa hii nimeokoka tangu asubuhi.
Yes.
Praise God.
Amen.
Lazima tushuhudie wokovu wa leo na wa saa hii.
Na saa hii.
Tushuhudie. Najua sisi wakati tulikuwa tunaokoka, wakati wa hapo mbele kidogo, miaka iliyopita kidogo, tulikuwa tukikutana, sio mastori. Kwanza tunasema nimeokoka, nimeokolewa na Yesu tangu tuachane.
Ni ushuhuda kwanza. Hata siku hizi Bishop tunashangaa ukikutana na Mkristo ni kama anaogopa kushuhudia.
Yes, yes. Nasema, inamwambia tangu tulipoachana nimeokoka na nashukuru Mungu amelinda moyo wangu, bado naendelea na safari ya nini?
Yeah. Yes. Ya mbinguni.
Hiyo ndio ushuhuda ulikuwa wa kwanza. Saa hii hakuna.
Wokovu.
Naambia hai hai hai, asiwe Bwana, asiwe Bwana.
Walio
Mambo na mambo sasa.
na mambo
Hiyo mambo tunaanza mambo ya dunia, tunaanza ya nini? Hakuna neno la Mungu.
pole. Pole.
Uliona news vile ilisema, umeona TikTok, umeona sijui WhatsApp, sijui wapi. Hiyo ndio mambo iko. Turudie hata ile nini, ushuhuda wa wokovu.
Yes.
Na mdaribagi na
Kabisa.
Yes, ati vile uliona Abuhi sijui nani, sijui Neema, sijui nini.
nini?
Hiyo ndio mambo imejaa kwa ulimi wa watu wa Mungu. Maana kisima chetu kimeujugua, kimetiwa uchafu. Kile tunatoa ni mambo tu ya dunia.
Maji chafu yani.
Umeona watu vile walisema Kasongo, uliona vile waliandika, uliona habari sijui, hii mambo sijui Shakahora. Hiyo mambo imejaa kwa mioyo yetu, ndio tunatoa kwa roho zetu.
Ya.
Tujazwe neno la Mungu.
Ya Mungu.
Tukikutana kama Elizabeth na Mariamu, tukisalimiana, wale watoto wako ndani yetu wafurahie
Wanafurahia.
Wanaruka.
mpaka wanarukaruka.
Yes.
Amen.
Tunatoa neno la uhai, maji ya uzima,
Hallelujah.
Amen.
neno la kutia hope, matumaini.
Ndio.
Tukikutana, ikiwa mimi nilikuwa chini, ninapata nguvu.
Basi nainuliwa.
Amen.
Kwa ile neno utanipatia, unanitia nguvu, tunaendelea nini?
Na safari.
Mbele.
Safari. Biblia inasema katika kitabu Kohelethu 4:9 kwamba waheri wawili maana kuliko moja, maana mmoja akiwa chini mwingine atamuinua.
Amen. Mmoja atamuinua. Yes.
Lakini kama hauna neno la Mungu utaniinua na nini?
Hakuna
Na Yesu akasema, hebu ndani yenu walioamini ndani yao watakuwa na mto wa maji ya uzima, na kutoka kwa tumbo yao kutatoka mito ya chemichemi ya maji ya uzima.
chemichemi ya uzima. Amina.
Haleluya.
Oh yes.
Lakini siku hizi ukikutana na mtu ni economy vile imeharibika.
Economy. Oh.
Mimi hata niko na shida, sijui nitakopewa wapi, sijui nitatoa wapi, sijui.
Kweli.
Hiyo ndio shida, ulimi imejaa.
Imejaa.
Tujawe na neno la Mungu.
Amen.
Tujawe hata kuhubiria watu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wacha iwe nini kwamba hiyo ndio salamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Wewe umeokoka.
Ndio hiyo.
Yes, ndio sasa umukumbushe kuna wokovu wa Kristo.
Ya, kuna wokovu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Maana wakati mitume waliachwa na Kristo, walienda wakihubiri kila pahali. Biblia inasema hata Kristo yeye mwenyewe kazi yake ilikuwa kuja kuhubiria watu kwa vijiji.
Yeah.
Na injili ndio inafuatana na miujiza.
Ndio.
Sio miujiza ianze injili, hapana.
Hapana. Hapana.
Injili ianze, miujiza ifuate.
Alafu miujiza inafuata. Ifuate.
Maana miujiza ni temporary.
Yeah.
Lakini wokovu, injili inayoleta wokovu ni ya kudumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na ndiyo tunaambiwa katika Hibrania 2 kwamba tutaponaje tukidharau wokovu mkubwa namna hii?
Wokovu mkubwa namna hii.
Maana Biblia inasema ikiwa malaika hawakusamehewa vile walitenda dhambi, hata sisi hatutasamehewa.
Ndio. Dhambi. Hatuwezi.
Na Yesu akamwambia Nikodemu, nakwambia amin amin, mtu asipozaliwa tena kwa maji na Roho hata urithi nini?
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie tukaweze kukumbuka wokovu.
Kweli. Yes.
Na wewe uliyeokoka, hubiri injili ya wokovu.
Injili ya wokovu ya.
Wachungaji na wahubiri, hubiri injili ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nikiwa na kipawa cha kujua mambo na kutabiri, hata nijue kile ulikula usiku na asubuhi, nikuambie na nikuambie ile mtu amekuroga, nikuambie yule mtu ameshika mtoto wako asiweze kusoma.
Ndio.
Hiyo yote nisipokupatia injili na neno la wokovu haitakusaidia.
Wokovu.
Itakutia tu mawasiwasi, stress. Haikuna kitu nakusaidia.
Yeah.
Hata manguvu ya Firauni, wachawi wa Firauni walijua kufanya miujiza na kufanya uganga na kuongeza mavitu ikiwekwa na Musa.
Miujiza.
Walikuwa wanajua kuongeza. Musa akiweka nyoka nao wanaweka nyoka mingi. Wachawi wanajua hiyo yote, lakini hawajui kukuonyesha njia ya wokovu.
Wokovu. Yeah.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Tutafute iliyo bora kuliko mambo ambayo ni ya kuisha. Praise God.
Amen.
Ziko na mpaka. Amesema yeyote atakayekataa wokovu wa Kristo, sehemu yake ni katika moto wa milele na milele, pahali shetani atakuwa pamoja na malaika wake.
Wa milele.
Halo.
Halo.
Hata kama Mungu ako na huruma, hajasamehea shetani bado.
No.
Shetani bado amewekewa nini yake.
Hukumu yake.
Na wale watafuata shetani wote wataingia hapo.
Hapo hapo.
Na kuna vitabu, kuna kitabu cha uzima wa milele, kuna vitabu za matendo. Halo.
Yeah.
Unaweza kuwa katika vitabu vya matendo, umefanya mambo mingi kanisani, lakini ikiwa jina lako haliko katika kitabu cha uzima wa milele ambayo huandikwa kwa kumpokea, kuamini na kupokea Yesu Kristo mwana wa Mungu, damu iliyomwagika msalabani ikuoshe, uweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, hautapata uzima wa milele.
Yes. Yeah. Yes. Hata Hata.
Hata uhubiri, hata ufanye miujiza. Yesu atawaambia tulikuwa tunahubiri, tulikuwa tunafanya miujiza, tulikuwa tunafanya nini, awaambie mimi siwajui.